Nasaha 24 TV.
Ayuha al-ahibba, ndugu zangu katika imani, fi khitami Ramadhan, mwisho wa Ramadhani hii, naqifu wiqfatan, tunasimama kisimamo ambacho linaakhudha al-ibra wal-ibra, tuichukue mawaidha na mazingatio katika Ramadhani hii ambayo inaenda kwa spidi kali sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameisema spidi hii ndani ya Suratul Furqan, huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Ayuha nasu ibadallah, usiku upo, mchana upo. Allah amesema ameumba usiku na mchana ni vitu viwili tofauti vinavyofukuzana. Usiku unaofukuza mchana, mchana unaofukuza usiku, na katika kufukuzana kati ya usiku na mchana, basi ndio umri wetu unapokatika, na ndio Ramadhani inapokatika, na ndio umri unapokatika. Huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara, kwa anayetaka azingatie hilo, au arada shukura, au amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, spidi hii ambayo tunaiona kwa hakika ni spidi kali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi ambaye ameisimulia Tirmidhi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, akasema alkayisu man dana nafsa wa amila lima ba'da al-maut wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Hadha hadithu sharif sahih rawahu Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Ndugu zangu, maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: mwerevu mwenye akili, alkayisu ni mtu mwenye akili nyingi, alkayisu ni mtu mwenye mipango inayoeleweka. Mandana nafsa ni yule ambaye saa zote anaichunga na kuiangalia nafsi yake, je, inapatia au inakosea? Wa amila lima ba'da al-maut, na mwenye akili ni yule anayefanya jambo leo kwa ajili ya kesho. Sumna la li ajli al-yawm, sumna li ghadin. Tumefunga mchana sio kwa ajili tulipo leo, tumefunga kwa ajili tulipo kesho. Qumna, tumesimama, la li ajli al-yawm, sio kwa ajili tulipo leo, hasha wa kalla. Almahajjatu albayda, Uislamu uko safi, mchana wake ni kama usiku wake. Atakayepotea kajipoteza mwenyewe, lakini mambo yote yako wazi, ni wewe mwenyewe kutaka lipi ulishike. Baada ya shukrani hizo, ahibati fillah, la shakka, hakuna wasiwasi wowote wala shaka ya kuwa hadhihi hiya aljum'ati al-akhira fi hadha ar-Ramadan fi hadhihi as-sana 1445. Tumefika ukomo wa Ijumaa zilizoorodheshwa kuwa ni Ijumaa zitakazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Ijumaa ya mwisho.
Ijumaa ya mwisho imedirikiwa na wewe uliopangwa na Allah toka zamani, Ijumaa ya mwisho uje uswalie sana. Hongereni sana kwa wale waliokutwa na Ijumaa ya kwanza, ya pili, ya tatu na leo ni ya nne. Baada ya leo hatutokuwa na Ijumaa itakayoangukia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ayuha almu'minun, bil amsi alqarib, ni jana tu, kunna nastaqbilu hadha ash-shahr al-karim, tulikuwa tunaupokea mwezi huu mtukufu jana tu. Masiku ni machache sana, tulikuwa tukiambizana Ramadhani kesho kutwa, Ramadhani kesho, hatimaye ikaanza Ramadhani moja. Ilikuwa ni jana tu tulikuwa tukihangaika kuweza kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa fi hadhihi al-ayyam, na kwa masiku haya tulionayo leo, nasumu ayyam al-akhira, tunazifunga siku za mwishoni kabisa. Fama asraa murura layali wan nahar, ni spidi iliyoje ya mchana wa kufunga, ni spidi iliyoje ya usiku wa kusimama kuswali tarawehi na ibada zingine. Fama asraa murura layali wal ayyam, mbona siku zimekimbia mno. Tulianza kumi la kwanza likapita kalamhin bilbasar, kufumba na kufumbua limeshapita. Tukaingia kumi la pili kalamhin bilbasar, ni kama kupepesa jicho na kufumbua, kufumba na kufumbua likapita. Wa ha nahnu, na sasa tuko kwenye kumi la mwisho, nalo pia tuko nusu yake. Ma baqiya illa ayyama ma'dudatin, ni siku zinazohesabika kwa vidole ndizo zilizobaki. Ndugu zangu katika imani, fa in dalla, hii inajulisha spidi hii ya Ramadhani inajulisha kwamba spidi hiyo hiyo ndio spidi ya umri wako unapokimbia. Ikiwa mwezi umekatika pasi na kujua, basi sehemu ya umri wako imepita na yenyewe pia bila kujua. Fabushra liman igtanama ramadhana bitaati llah, hongera yake kwa yule ambaye amechuma ghanima, ngawira zilizopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Watu ndani ya mwezi wa Ramadhani unaona wana khushui, wana tumaanina, wana ikram, sifa zote njema wanazo, ni kwa sababu sifa hizo zimeambatanishwa na Shahrul Karim, Shahrul Mubarak. Mwezi unaondoka, je, sifa hizo zitabaki? Ndio tunaulizana mimi na wewe. Watu walifunga mchana wa Ramadhani mwezi mzima, ni sifa nzuri. Je, baada ya kuondoka Ramadhani watafunga siku sita za Shawwal, watafunga Jumatatu na Alhamisi, watafunga siku za Ayyamul Bidh, watafunga. Ramadhani inaondoka na mazuri yake. Watu walijipamba na sifa nzuri, waliacha vitanda vyao, waliacha familia zao, wakaja kulala kwenye kapeti za msikiti. Tabia nzuri hiyo. Ramadhani inaondoka, tabia hiyo itaendelea. Je, utatenga muda kwa ajili ya qiyamul laili kwa masiku yaliyobaki? Ikiwa ulitenga dakika 45 ukasimama tarawih, je, Ramadhani ikiondoka utatenga dakika 10 kwa ajili ya tahajjud? Uliamka usiku saa 9 saa 10 uweze kula angalau daku, unywe maji au ule tende kwa ajili ya taatu rabbik, kumtii Allah kwa ajili ya funga. Umejizoesha na mwili umezoea kuamka saa Je, baada ya Ramadhani ikiondoka utaamka saa 9 na saa 10 angalau upate rakaa mbili, muda ambao Rabbuna yanzil, muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala hushuka, wa yasal, na anauliza, hal min sa'ilin fa'utiyahu, yuko ambaye ana shida ananiomba nimtatulie shida yake, haraka nifanye hivyo. Hal min sa'ilin, je, yuko anayetaka jambo fa'utiyahu, nimpe. Wa hal min mustaghfirin fa'aghfir lahu, na yuko ambaye ananitaka msamaha saa hizi saa 9 saa 10 niweze kumsamehe. Rabbuna yanzil kulla yawmin, Mola wetu anashuka ila samaa dunia, katika wingu wa dunia. Kaifa yanzil, kaifiyatuhu Allahu a'lamu. Anaposhuka anajua mwenyewe, hashuki kama roboti, hashuki kama helikopta. Anashuka vipi? Allah ndiye anayejua yeye anashuka vipi. Lakini wewe unachotakiwa ufahamu, saa 9 saa 10, muda ambao ulikuwa unakula dako ukasema alhamdulillah, Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, analipokea Allah moja kwa moja hilo.
Kwa Haji Mpeta, mkazi wa Mbeya. Kubwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama mashehe walivyotuhusia, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni chuo cha mafunzo. Kwa hiyo kubwa kwa Waislamu wenzangu, tuyashike yale tuliofundishwa, tuyaishi yale tuliyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, yakawe funzo kwetu, hususan kubwa kwenye kufanya ibada. Nguvu ile ile tulikuwa tunaitumia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tukaiendeleze kwenye miezi mingine inshallah.
Tunashukuru alhamdulillah, leo mwisho mwisho wa Ramadhani. Tunachokitaka ni tulioanza nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani tudumu nayo, yale mema yote ambayo tulikuwa tunafanya tuendelee na iwe ni uendelevu katika kudumu nayo katika mwezi, katika siku za kawaida.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani kutujalia uhai mpaka wakati huu. Na hii tunaenda katika Ramadhani ya mwisho kabisa, Ramadhani ambayo tumefundishwa mambo mengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wajibu wangu mimi kuwasihi wenzangu na kuwasihi wenzangu wote kwamba kumtii Mwenyezi Mungu, kufuata taratibu zote ambazo zimewekwa katika mwezi wa Ramadhani, basi tunazo katika utaratibu wote ambao upo. Na mwisho wa siku inshallah Mwenyezi Mungu atujalia heri.
Jina langu naitwa Ahmadi Shabani Mwampina, ni mkazi wa jiji la Mbeya. Kiufupi, Ramadhani imekuwa inakimbia kweli kweli. Kwa kuwa inakimbia, basi tunashukuru kwa Allah atuwezeshe kupata Ramadhani nyingine, na watu wasiache kufunga kwa sababu ni ibada adhimu kweli kweli. Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah.
Jambo la msingi Sheikh wangu ni Waislamu wote kujitahidi kuendelea na mambo mazuri ambayo tulikuwa tukiyafanya katika mwezi huu wa Ramadhani. Watu tuendelee kufanya ibada, sunna tuendelee kuzidumisha, naamini mambo yataenda vizuri kabisa.
Kwa jina naitwa Haji Omari Manduta. Napenda tukuwasia tuamini kulingana na hotuba ya leo, basi tuwaendeleze yale ambalo walikuwa wanafanya katika mwezi wa Ramadhani, wasiache kufanya ibada, kusimama visimamo vya usiku na kuswali vile kwa jamaa. Ndio jambo ambalo kubwa la kuendeleza katika mwezi huu baada ya Ramadhani kuisha.
Jina naitwa Naoda Mohamed Naoda. Ujumbe wa mwezi wa Ramadhani ni kuwahusia wale Waislamu wote tuendeleze yale mema ambayo tulikuwa tunayatenda mwezi wa Ramadhani. Tusiishie tu kwenye Ramadhani, tuendeleze kwa muda wote wa maisha yetu. Hii ndio takwa ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza tuifanye.
Tupo katika msikiti huu wa Isanga kwa Mbeya. Kubwa zaidi tunahusia katika ndugu zetu Waislamu wa dunia nzima. Ramadhani ndio inatuacha. Kupita kuondoka kwa Ramadhani, kuingia kwa Ramadhani na kuondoka kwa Ramadhani, yale mema yote ambayo tulikuwa tumepatana ndani ya Ramadhani, basi tujitahidi kuyatekeleza ili manake tuweze kuyapata malipo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa